Uongozi ni ule uwezo wa kujenga maono. Kiingereza wanasema vision. Maono maana yake nini? Lugha rahisi inaweza kusema ni ile picha nzuri ya wakati ujao. Picha nzuri ya wakati ujao. Unataka kesho yako iwe nini? Ionekanaje? Unataka maisha yako yaweje kesho? Sasa uongozi ni uwezo wa kujenga maono, ujumla wa uzuri wa kesho yetu. Kiongozi lazima aweze kutuonesha uzuri wa kesho ili kila mtu awe na shauku ya kufika kesho. Sasa nasema uongozi ni ule uwezo wa kujenga maono ambayo yanawahamasisha wengine kuambatana nawe. Ala, kumbe kuna kiongozi, halafu kuna watu ambao wako na kiongozi pale, ambao kiongozi akiwaeleza uzuri wa kesho, hawa watu watashawishika kuambatana na kiongozi kuelekea kwenye malengo ya pamoja. Malengo ya pamoja ni yepi? Kule ambako sisi wote tunataka kufika. Kwa unapokuwa kiongozi, la kwanza na kubwa kabisa ni uwezo wa kujenga maono. Ni namna gani unaitazama kesho. Halafu wewe kuitazama ukaiona haishii hapo. Ni namna gani unaitazama kesho na unawashauri na kuwashawishi wenzako namna unaiona kesho na ilivyo nzuri, hata wao wenyewe wakashawishika wakaambatana na wewe kufikia huko unakotaka kutupeleka. Kujenga maono. Nilipokuja nimepata nafasi ya kutembelea ofisi, na mimi niwapongeze, nimeona sifa ya msingi kabisa ya kiongozi, uwezo wa kujenga maono. Kiingereza nasema to develop a vision. Hapa nimeambiwa muda si mrefu, Mungu akipenda, mwaka huu hivi mnatengeneza hapa microfinance. Hongereni sana. Ni kitu ambacho saizi hakionekani, lakini viongozi, mtendaji mkuu na katibu wameniwezesha kuona nini kesho wanayoitazama. Kama hapa tunatengeneza microfinance, maana yake fursa ambazo saizi wanazitafuta mbali zitasogea hapa hapa, na fursa zikisogea hapa hapa zitakuwa karibu na ninyi zaidi. Kwa uwezo wa kujenga maono, picha nzuri ya kesho. Hata kwenye ngazi ya familia, baba au mama ni lazima awe ana uwezo wa kujenga picha nzuri ya kesho ili watoto wake wapate hamasa ya kusoma kwa bidii, kupendana, kuheshimiana, wote wakiisubiri kesho kwa shauku kubwa. Sasa tafsiri ya uongozi. Uongozi ni uwezo wa kushawishi watu ukiwa na madaraka au usipokuwa na madaraka. Watu wengi wanadhani kiongozi lazima awe madarakani. Hapana, si lazima awe madarakani. Na mimi hivi karibuni nimekuwa nikisisitiza zaidi ya kwamba tunahitaji kutengeneza viongozi wengi zaidi ambao hawako madarakani. Tukitengeneza viongozi wengi zaidi ambao hawako madarakani, watakuwa tayari kushika madaraka pindi muda utakapofika. Lakini tusipotengeneza viongozi wengi nje ya madaraka, itafika siku madaraka yamefika, tutakuwa na watu wasiokuwa na stadi za uongozi. Na iko hasara kubwa ya kupata watu wasio na stadi ya uongozi wakashika madaraka ya uongozi. Hasara ya ujinga wao. Unakumbuka hasara ya ujinga wa kiongozi, sisi wote tunakuwa wahanga. Kwa sisi kama taifa tuna kazi ya msingi ya kuwajenga na kuwaandaa viongozi nje ya nafasi ya madaraka, nje ya fikra ya kutafuta cheo, nje ya fikra ya kutafuta mamlaka. Watu tu waseme mimi ni kiongozi. Ni kiongozi kwa sababu najitambua, ni kiongozi kwa sababu nina watu wananisikiliza, wananiheshimu na mimi nawaheshimu na kuwapenda Nina majukumu ninatekeleza, lakini sio yale ya kidesturi kwenye ofisi ya umma. Tukitengeneza viongozi wengi kama hawa, siku nafasi ikitokea ya ofisi ya umma, tukamweka mtu kama huyu ambaye ameuishi uongozi wakati wake wote, atatuhudumia vizuri, kwa heshima, kwa kutupenda, kwa kututhamini, kwa sababu ameishi uongozi kabla ya madaraka. Ukampata mtu asiye kiongozi akaingia kwenye madaraka, wala hajui uhusiano kati ya yeye na ninyi ni upi. Hata akisema nanyi ataonekana yeye anajua kuliko ninyi, wakati watu hujua mengi kuliko viongozi. Hata wasikiliza yeye ataonesha anajua zaidi kuliko watu, wakati watu ni wengi, wana vichwa vingi na yeye ana kimoja tu. Kwa ni muhimu sana kazi mnayoifanya YEMCO ya kujenga stadi za uongozi kwa wana YEMCO na familia yote ya YEMCO. Mnatekeleza jambo kubwa kabisa. Inawezekana tusilione leo, lakini na hakika historia itawakumbuka wakati wote kama sehemu ya watu ambao mmekuwa na mchango kwenye nchi yetu. Sasa wanasema mafanikio yoyote huwa ni matokeo ya juhudi. Mafanikio yoyote huwa ni matokeo ya juhudi. Juhudi. Anasema hivyo uwezo wa kushawishi watu huwa ni matokeo ya mambo matatu. Hii habari ya mafanikio, wako watu mjini hapa wanaamini wanaitafuta hela. Sasa hapa naweza kuwa na mtizamo kidogo usieleweke. Wako watu wanaitafuta hela. Hela huwa haitafutwi. Unatakiwa uweke mazingira fulani, alafu hela itakufuata. Nitakupa mfano. Ni sawasawa na hapa nje ya ofisi ya YEMCO, mkitengeneza kibanda juu tu hapo, mkaweka maji ya kunywa na pumba, muda si mrefu wanakuja njiwa hapa, wanakuja ndege hapa na vitu kama hivyo. Kwa ndege huwezi kuwatafuta, lakini ukiweka mazingira fulani hapa, ndege wenyewe watafanya nini? Watakuja. Wako watu mjini hapa wanatafuta umaarufu. Sasa umaarufu kama hela, umaarufu huwa hautafutwi. Wewe fanya juhudi zako, chapa kazi yako, utagundua watu wanaanza kunyosha kidole, yule jamaa bwana mkurugenzi wa YEMCO ndio huyo. Maana nimepita mtandaoni naona kila mtu anasema bwana kocha bwana ndio kocha bwana, bwana kocha bwana, kocha bwana, kocha bwana. Kocha bwana ndio bwana kocha. Unagundua kocha hakwenda akajitambulisha kwao, hapana. Lakini watu wametambua kazi yake nzuri ya kujengea watu uwezo. Kwa hata sisi ukiwa kwenye kikundi chako, kila siku wewe ni wa kwanza, umefika kwa wakati. Wakisema hebu andika muhtasari, wewe umejitolea, umeandika tayari. Tukumbuke kumbukumbu za kikao kilichopita, umeshanyosha mkono, umeeleza mambo hayo. Siku usipokuwepo wanasema hivi, bana fulani yuko wapi? Fulani, mambo yalikuwa yameshaisha bwana fulani. Bwana fulani yuko wapi bwana? Hebu mtumie message aje. Sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya jitihada na juhudi zako zimefanya watu wakutambue. Huwa nawatania watu wengine hata kwenye ngazi ya familia. Kuwa mtoto wa kwanza sio kigezo cha kusema huyo ndio kiongozi wetu. Yuko mtu luku ikiisha wote tunageuka kwake namna hii. Unanielewa? Basi uelewe, usiulize bwana huyo ndo mkubwa au si mkubwa. Wewe elewa tu, huyo ndo anamalizaga mambo yote. YEMCO oye! Juhudi yako ndio itakuletea heshima. Zamani kidogo nimefanya kazi serikalini, nikakaa na viongozi hawa kwenye ngazi za wananchi huko, wakasema tunataka tupewe heshima. Unajua watu wengine wanasemaga hivyo, nataka unipe heshima yangu. Sasa heshima mtu huwa upewi. Heshima vile vile kama ilivyo pesa, kama ilivyo umaarufu, heshima humfuata mtu inayempenda. Haiendi kwa kila mtu. Haiendi kwa kila mtu. Heshima inatazama, inasema huyu hata tukienda kwake tuko salama.
Kwa sababu heshima ina majigambo sana. Heshima inataka ikae na mtu salama. Kwa hiyo huwezi kusema nipe heshima yangu. Unakuta watu wanagombana, mfano pahala, nimeshakwambia nipe heshima yangu, utadhani ipo kwenye boksi aletewe apewe. Hapana, heshima inakufuata kutokana na matendo yako. Sasa nasema kushawishi watu, kushawishi watu sio tu umeshika mic tukasema haya tushawishie watu hapa. Hapana. Au kwenye kikundi pale unashangaa mtu mmoja akisema watu wote wana mgogoro unaisha. Mtu mmoja akisema watu wote wanaunga mkono kwamba kesho tutakuja hata kama haikuwa siku ya kuja. Huwa ni mtu mmoja anamalizia, wamecheza cheza mpira hivi, pasi moja, akija yeye akiweka maneno, au wakati mwingine unasema tu au fulani unasemaje, wala sio mwenyekiti, wakati mwingine au fulani unasemaje. Akitoa maoni yake utasema mimi nafikiri imeisha hiyo, si ndio jamani? Imeisha, imeisha. Na hoja inakuwa imefanya nini? Imeisha. Kushawishi watu ina mambo matatu. Moja, mahusiano mazuri baina ya watu. Mtu mwenye mahusiano mazuri na watu si mgomvi. Ni mtu anamheshimu mdogo, anamheshimu mkubwa, anawapenda wote. Si mtu mwenye majigambo, si mtu anajiona, si mtu anayesema unanijua mi nani, si mtu ambaye anawatazama wenzake chini. Ama ile unajua wamama wengine wanafanya, si wamama wa Yemco, wale wanakutazama unakwenda chini, anakwenda na wewe juu, alafu anatelemka na wewe chini. Si mtu wa namna hiyo. Unaona akikutazama vile ni bora angekutandika bakola, unaona kabisa ni nini, ni shati au ni suruali, havijakaa vizuri sawa sawa. Kwa mtu mwenye mahusiano mazuri na watu ni mtu ambaye akija mnahisi hali fulani hivi, yani unasema positive energy, anatoa nguvu fulani, namna fulani ya amani mnapata akiwepo. Mahusiano mazuri na watu. Ni mtu ambaye shida yako inamhangaisha hata yeye. Hata kuwa na amani akiona mtu mmoja mwenzetu anahangaika na jambo, hata kama hana uwezo wa kukusaidia atasimama na wewe. Hata kama hana uwezo wa kuitatua kero yako atakutia moyo kwamba inawezekana. Na unamuona kabisa hawezi kunisaidia, lakini amesimama na mimi kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Na ndio maana wakati mwingine huko ni mambo ya serikali huwa tunawaambia viongozi, na baadaye nitawaeleza, kuweni karibu na watu. Na namna moja ya viongozi, na ninyi ni viongozi, kuwa karibu na wale mnawaongoza ni kuwasikiliza. Sikiliza. Sikiliza wakati wote. Hata pale unasema huyu siwezi kumsaidia, wewe tega tu sikio akueleze maneno yake. Mpe nafasi, kwa sababu binadamu kitu kimoja anapenda ni nafasi ya kusikilizwa. Na kitu kimoja mwanadamu amenyimwa maisha yake yote ni kusikilizwa. Mbona leo unasikia wanapigana Ukraine na sijui na Urusi na inaonekana ni jambo linatuhusu? Ni kwa sababu hawajasikilizana. Kusikiliza. Kwa kiongozi, sikiliza. Ukisikiliza utapata zaidi ya ambavyo ulidhani unavyo. Ukisikiliza. Lakini ukisikiliza kama nilivyosema, sio lazima uweze kumsaidia mtu. Wana kikundi watasema hivi, bora fulani anasikiliza, hata kama hajanisaidia ila alinisikiliza. Na wananchi wengi huwa hawataki watatulie matatizo yao, kwa sababu kimsingi mwenye kutatua matatizo yake wa mwanzo ni yeye mwenyewe, ila huwa wanapenda kufanya nini? Kusikilizwa. Kwa jambo la kwanza, ukitaka kushawishi watu, uwe na mahusiano mazuri na wenzako. Mahusiano mazuri na wenzako, waheshimu, wapende, wakubwa kwa wadogo, jitolee na wala usitegemee kurudishiwa. Watu wengine wanadhani nikifanya nitapata nini? Kama iko ndani ya uwezo wako, tenda. Kama iko ndani ya uwezo wako, tenda. Tenda wema, nenda zako, usingoje. Wahenga waliishia hapo, lakini wangeendelea mbele tungewaelewa vizuri zaidi kwamba kwa kutenda wema mambo mema yanarudi kwako zaidi ya ulivyotenda. Na wale watu wa Mungu wanaweza wakanielewa vizuri zaidi. Ninafurahia sana mfumo wa kukopa bila riba.
Ambao pia nimeambiwa jua kita wako hapa. Kwa nini nafikiri msingi wake ni nini? Nimepata bure na mimi nakupa bure. Ukifanya hivyo hata katika maisha ya kawaida unapokea zaidi. Na watu wakati mwingine wanapenda wapokee vitu vya kushikika wavione mapema. Hapana, vitu vingine huwa sio vya kushikika ila vinaishi urefu wa muda. Leo haupo kabisa hapa, watakuja watu watauliza, ehe, vipi jamani, fulani mnamjua? Wasema, oh, mtu mwema sana. Kumbe kauli yenu moja tu umemtengenezea maisha naye hakuwepo hapo. Kwa kumbuka, watu unaokaa nao ni benki yako ya maisha yako na tabia yako. Atakuja mtu wakati haupo, atajapoja kutoa hiyo, sema do, yule ni shida. Ila mimi sijasema mimi, wanakuwaga waungwana sana. Unapokuwa unamrekebisha mtu anakuambia ila si kwamba mimi, lakini najaribu tu kusema kwamba mtakuja kuniambia wenyewe. Anamalizia hivyo. YEMCO oye. Jambo la pili muhimu ukitaka kushawishi watu, utatuzi wa migogoro. Je, duniani hapa ni migogoro ndio inatuhangaisha. Duniani hapa ni migogoro basi, na hii ni tangu mwanzo, ndio asili yetu. Migogoro ni asili ya binadamu. Mtu yoyote atakayewekeza muda wake kutatua migogoro ya watu, huyo mtu anaweza kuwa na nafasi muhimu sana kwenye ustawi wetu, kwenye maisha yetu, kwenye heshima yetu, kwenye upendo wetu. Sasa hapa ninyi zinahusika fedha. Kwa nilikuwa napitia kule kwenye Instagram, naona viongozi wanauliza, ehe, huyu hisa yake apewe asipewe? Nasema apewe. Nilikuwa nafuatilia zile. Sasa mnampa mtu mwingine na mkamwamini amekuja vizuri hapa, halafu akaingia mitini. Na hela hizi hapa zinazunguka. Kwa hiyo mtu akipotea nazo zisirudi hapa ni shida, ama sivyo? Sasa katika watu 100 angalau utapata wawili watatu hivi watu wa hovyo. Hiyo ni kanuni ya duniani tu. Sasa namna gani tunahangaika kutatua migogoro ya watu ambao wameisababisha, halafu ikaenda kuleta shida kwa watu wengine? Hebu fikiri, mama yuko hapa, na wamama niwapongeze sana. Wamama kwenye maendeleo hakuna mbadala kwenu, hakuna mbadala, mjipigie makofi. Mama huyu amechukua pesa yake muhimu kabisa, amekuja akaiweka hapa ndi. Halafu yuko mtu mwingine mwakilishi wa ibilisi hapa hapa yupo anakuja asitambue yule mama mwingine hiyo pesa ilikuwa kufa na kupona. Unajua wamama ndio watu pekee ambao wanaweza wana uthubutu wa ajabu. Wanaume huwa tunawaza ingia humu, ingia humu. Unajua wanafanya hivi, alafu anawaza kama nikiingia yakiharibika itakuwaje? Wanawaza namna hii. Wamama anasema bwana we weka, sijui Mungu amewapa hicho kitu, weka, ikiharibika tujaribu. Na lugha nzuri sana, tujaribu. Ikiharibika basi wewe unawaza kuharibika, tujaribu. Unajua wamama wana hiyo, na ndio tukiweka mazingira mazuri wamama wanaweza kusaidia sana nchi yetu. Lakini na sisi wote lazima tufanye nini? Tuwasaidie. Sasa anakuja hapa mwakilishi wa ibilisi, tayari pesa imeshawekwa hapa, halafu bila kujali wala kuthamini huyu mtu alihangaika vipi. Unajua ndugu mtendaji mkuu na katibu la uongozi, hawa wangewasimulia pesa walizopata walizipata vipi, tungeangua machozi hapo. Sasa sisi hatuhitaji kukuambia pesa yetu tumehangaika vipi kuipata tukaiweka hapa, halafu wewe mwakilishi wa ibilisi na wenzako wawili watatu mnakuja hapa mnavuruga mipango yetu yote. Mgogoro mkubwa tayari. Sasa sifa kubwa ya kiongozi kwenye kushawishi watu ni kutatua migogoro ya namna hii. Si mirahisi. Siku moja nimepata bahati, nimekuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo, kikaja kikoba kimoja pale. Sasa ile ilikuwa ni kama SACCOS hivi, tena ya kiimani.
Watu wameweka pesa nyingi tu, nyingi, wengine wameweka milioni 5, wengine 6, wengine 40. Alafu yuko kiongozi wa dini mkubwa. Wengine wameagiza mabodaboda, wengine wameagiza mabajaji. Kwani zilifika hizo vitu hapa? Hazikuwahi kufika. Sasa wamekuja wale wananchi zaidi ya 100 wananiambia ndio hivyo. Nikasema sasa hebu mhalifu wenu nani? Ananitajia kiongozi wa dini. Nikasema hey. Nikasema huyu mnamaanisha huyu? Akasema hey, huyo huyo. Sasa leo sitawatajia hapa. Huyu huyu. Akasema huyo huyo. Akasema sasa mtihani na si mtihani mdogo. Nikamtafuta yule kiongozi, ni mtu mkubwa. Tafuta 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 tafuta. Ana mambo mengi ya kupeleka watu mbinguni. Sasa kama ulikuwa unajua kazi yako kupeleka watu mbinguni, huku umeingia kufanya nini? Yemco oye. Saa zingine msichanganye mambo. Waachieni watu wakina Yemco hivi ambao hawana kazi nyingine ni kupeleka watu kwenye kufanikiwa. Wewe hangaika tuitoboe mbingu tufike huko. Sasa huku una kazi ya kupeleka watu mbinguni, hapa una kazi ya kuwezesha watu, halafu ni wewe mwenyewe. Ilikuwa mtihani sana. Baadaye nikasema sasa mimi nitakukamata, nikikukamata italeta heshima mbaya kwako. Najaribu kusema ya kwamba kutatua migogoro jambo muhimu sana, ili uwe na ushawishi kwa watu unaowaongoza. Kwenye ngazi ya familia, kama familia ni mtifuano kila siku na baba yupo, tutaanza kuhoji hoji hivi. Ngoja kidogo. Umesema baba yenu yupo, si ndio? Ukiona unaanza kuuliza hivi, ujue tayari mzee umeyumba. Unanielewa? Kwa unasema baba yenu yupo, si ndio? Yaani maana yake kama hii ingekuwa baba yenu yupo, singekuwa imeisha muda mrefu. Kwa hiyo wewe katika ngazi ya familia, kumbuka umadhubuti wako wa kushawishi watu waende na wewe pamoja ni uwezo wako wa kutatua migogoro. Jambo lingine ni utatuzi wa kero. Unajua kuna utatuzi wa migogoro na utatuzi wa kero. Migogoro ni baina ya mtu na mtu. Kero ni mambo yanatukera. Maji hakuna, mikopo hakuna, umenielewa? Fursa hazipo. Tunataka yule mtu anaweza kutushawishi awe na uwezo wa kutuondolea kero zetu. Na wala sio atumie pesa yake. Hapana, hapana, hapana. Atuambie tu tukichukua moja jumlisha moja tunapata 2. Halafu tunashauriana hapa, halafu anasikiliza maoni ili hii iondoke tufanyeje? Na kero inaondoka. Hakunaga uganga wala ushirikina kwa kiongozi. Ukitaka ushawishi kwa watu, mambo hayo makubwa matatu. Moja, mahusiano mazuri baina ya watu. La pili, utatuzi wa migogoro. Na tatu, utatuzi wa kero. Kwisha. Usipoteze hela ya mganga. Hayo mambo matatu. Na unajua mwaka huu kuna uchaguzi, mwaka kesho kutwa kuna uchaguzi, 2025 kuna uchaguzi. Nilikuwa naomba Yemco pia hii programu ya uongozi muendelee nayo. Hawa ndio wanaweza kuwa watendaji wazuri, wenye viti wazuri wa mitaa hawa. Kule wakati mwingine kuna wenye viti wa mitaa hawasomi mapato na matumizi, wanakula hela za wananchi, lakini hawa wana uchungu na hela ile ni kama ya kwao wenyewe, kwa sababu wameshakuwa wakiishi maisha haya, mnawafundisha wakati wote. Kwa wasiishie huku tu jamani, hata huko tunawahitaji. Tunawahitaji. Msiishie huku. Hata Chama cha Mapinduzi kina uchaguzi mwaka huu. Jamani, wale wenzangu naomba chonde chonde, tunawahitaji. Muende, kwa sababu msipoenda watakwenda wahuni, unanielewa? Na wahuni sio watu wazuri. Kama mjipigie makofi. Tunatakiwa tuwakatae wahuni. Unajua, unaweza kudhani watafanya. Hakuna mtu atafanya.
Mtu mwingine atakosa mbingu kwa sababu tu ya jambo moja. Ibada kafanya, zaka katoa, sijui kila kitu, sadaka tunjaria, umefanya kila kitu, umefunga kila kitu. Unafika geti la mbinguni, wajomba wamekuwekea mguu hivi. Bwana, unakwenda wapi? Ah, mbona mimi kila kitu mtaratibu nishaambia umekamilika. Ah, huko duniani umeacha misala mingi wewe. Mimi sema ndio. Hata siku ile Polepole kaja akwambia ukisikia nafasi ya uongozi gombea ukarekebishe mambo, ukamchukulia poa. Ndugu yangu nimeshakwambia lwako. YEMCO oye. Sasa mahusiano mazuri baina ya watu, anasema uongozi ni tokeo la moja kwa moja la vitu vitatu ambayo ni sehemu ya mahusiano mazuri ya watu na watu. Moja, ufahamu. Mimi naongeza kujitambua. Kiingereza nasema awareness. Huwezi kuwa na mahusiano mazuri na watu kama wewe mwenyewe hujitambui na hujifahamu. Unajua kuna mtu hajifahamu mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ni nani? Una mpango gani na maisha? Hivi kwa nini unaishi? Hivi kwa nini upo? Umewahi kujiuliza hata ukipotea leo tunapata hasara gani? Siko nanielewa? Sasa hilo jambo la muhimu, ufahamu wewe kwanza. Hivi kwa nini unaishi? Unaweza muuliza mtu, na nyinyi watu wa YEMCO hamtajibu hapo. Kwa nini unaishi? Nasema, mimi nipo, nipo. Nipo. Wewe mtu serious unajibu jibu la namna hii, nipo, nipo. Lazima uwe na malengo kwa nini unaishi. Na malengo yamegawanyika pale. Kwanza lazima wewe kama mtu ujue una mchango gani kwenye kusudi la Mungu kukuleta hapa. Anajua hata Mungu anajivuna, ana binadamu mmoja wa maana huko duniani, anatimiza lengo la kwa nini nimempeleka. Alafu mbili, ukitoa lile la kuchangia kusudi la Mungu hapa, wewe una nafasi gani hapa duniani? Una mchango gani kwako na kwa wanaokuzunguka? Shida nyingi za dunia ni kwa sababu watu hatujachukua hatua kushika zamu yetu, ama kutatua migogoro, ama kuondoa kero. Kwa maana hiyo, kwa hapa nasema ufahamu jambo la msingi tunapokuja kwenye mahusiano na watu. Huwezi kumheshimu mtu kama wewe hujiheshimu mwenyewe. Huwezi. Huwezi kumpenda mtu kama wewe mwenyewe hujipendi. Huwezi. Kwa sababu thamani ya kumheshimu mtu inaanza na kujiheshimu mwenyewe. Thamani ya kumpenda mtu inaanza na kujipenda mwenyewe. Wewe tukuachie familia hapa leo, wewe mwenyewe mvivu, kupika huwezi, umenielewa vizuri? Hao watoto watakula nini? Lakini kama unaweza kupika mambo mazuri mazuri hivi kwa ajili yako, tuna uhakika na hawa tutakuachia pamoja na kauwezeshaji, hawa watoto warudi wamepata nini? Udumavu na utapiamlo, kwa sababu wewe unajua kula vizuri maana yake nini. Lakini wewe mwenyewe hujiheshimu, hujikubali. Hujikubali kabisa. Hujikubali kabisa. Unamkubali vipi mwingine? Asaba mimi mfupi. Mimi mfupi ndio. Kwani kitu gani? Wewe inakuhusu nini? Mimi ni mtu mfupi ndio. Na tunaweza tukabishana hapa na ufupi, kwani la maana lipi? Ufupi wa kwenda juu kwenda chini. Hiyo utajaza mwenyewe. YEMCO oye. Najikubali na ufupi wangu. Halafu naweza nikamkubali na mwingine na urefu wake, kwa sababu kila mtu ajikubali kwa kile Mungu amemkirimia. Kujitambua. Ukijitambua huwezi fanya mambo ya hovyo, huwezi. Mimi huwaambia viongozi, hatujazuia watu kunywa. Ni watu wazima, ni uamuzi wenu, si ndio? Hatujazuia. Ndio maana sio kinyume cha sheria kunywa, ila ulevi tumezuia kwa viongozi. Ukiwa kiongozi huwezi kuwa mlevi. Kwa nini? Ukiwa mlevi kuna mambo utafanya wanaokufuata wakiona watavunjika moyo. Kwa ni mwiko kwa viongozi kuwa walevi. Na hata hapa inawahusu. Huwezi kuwa mwenyekiti, katibu, Wa kikoba mlevi. Tuna uhakika gani pesa zetu ziko salama? Kwa sababu pombe ina tabia ya kuita pesa. Sogea, sogea. Ni moja tu, ni moja tu. Unanielewa?